Kristo ni mwisho wa sheria ili kuwe na haki kwa wote waaminio. Hakuna sadaka unayoweza kuitoa ikamfanya Mungu akukubali zaidi anavyokukubali sasa hivi. Hakuna kitu unaweza kukifanya kikamfanya Mungu akupende zaidi anavyokupenda sasa hivi. Upendo wake haujabadilika. Upendo ambao Mungu anakupenda sasa hivi ni sawa na ule anakupenda wakati unaishi kwenye dhambi.
Mtazamaji katika kipindi chetu cha Nuru ya Uzima, jina langu ni Apostle Daniel Musokwa. Tutakuwa pamoja kwa dakika kama 50 hivi zijazo tukiliongea neno la Mungu. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu, tutakuwa tukiongea kuhusu Mungu wa maagano. Tumekuwa na muda mrefu sana kwa ajili kujadili kuhusu maagano. Mara ya kwanza tumezungumza sana kuhusu tabia ya Mungu. Tuliangalia tabia za Mungu jinsi zilivyo. Mungu ana tabia ambazo hazibadiliki, kwa sababu yeye mwenyewe Mungu habadiliki hata kidogo. Ila maagano ambayo anatumia kuwasiliana na mwanadamu, maagano ambayo ndio kupitia hayo yanakuwa kama vehicle ya Mungu kuwa na mahusiano na mwanadamu, yenyewe yanabadilika. Kulikuwa kuna lile agano kuu la kale na sasa hivi tupo kwenye agano jipya. Haya maagano ukiangalia unaweza kadhani Mungu amebadilika, kama mbona Mungu huyu mpaka kuna mara nyingine tunamuita Mungu wa agano la kale na Mungu wa agano jipya, wanaonekana kana kwamba ni miungu miwili tofauti, lakini Mungu ni yeye yule. Amebadilisha tu mkataba. Mkataba wa kwanza ulikuwa uko tofauti na mkataba wa pili uko tofauti, mpaka inafanya yeye mwenyewe Mungu anaonekana kana kwamba amekuwa ni Mungu tofauti, lakini ni Mungu yule yule. Kilichobadilika ni contract tu, ambayo yale maelewano kati yake yeye na wanadamu, ambayo ndio yanatengeneza ile avenue of worship, yanatengeneza ile njia ya ibada, jinsi gani tunamwabudu Mungu, jinsi gani tunamkaribia Mungu, jinsi gani tunamwendea Mungu. Hiyo imebadilika. Sasa tulikuwa tumekwisha kufika kwenye kuangalia angalia baadhi ya vitu katika agano jipya ili tuweze kujua kwa sasa hivi tuko wapi na Mungu. Tulishakwisha kuona kwamba katika lile agano la kale ambalo Mungu alikuwa anafanya yeye na Wayahudi lina tofauti na hili agano ambalo sasa hivi mimi na wewe tupo, kwa sababu hili agano Mungu amewachukua na watu wa mataifa, nao amewaingiza kwenye makubaliano, nao amewaingiza kwenye agano ambalo alikuwa anakwenda kulifanya kati yake na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli. Amen. Sasa tuangalie labda kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 7, tutaanzia pale, halafu tutaendelea kutiririka kadri Roho Mtakatifu atakavyoturuhusu. Kwenye Warumi sura ile ya 7 nitaanzia mstari ule wa 7, nitasoma pale mpaka mstari wa 11. Paulo anasema, tusemaje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Lakini nisingelitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa nisingelijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Dhambi bila sheria imekufa. Dhambi ni kitu ambacho kipo tu. Hata Edeni dhambi ilikuwepo kabla ya torati kuja, dhambi ilikuwepo. Ndio maana Paulo anazungumza hiyo kwamba hata kule Edeni dhambi ilikuwepo, pasipo torati ikawa haihesabiwi. Hasa anazungumzia hapa, anasema dhambi ilipata nafasi kwa ile amri. Ilivyokuja ile amri ikasema usizini, usitamani, usifanye hivi. Kile kilichokusudiwa kuleta uzima na kuleta godliness na kuleta mtu kuwa kama Mungu, kwa namna fulani kikaamsha vile vitu ambavyo kilikuwa kinatakiwa kukataza ndani ya mwanadamu. Kama vile mtoto ukimpatia simu hii hapa, ukasema chezea tu simu hii hapa, hii nyekundu simu usichezee kabisa, iache tu imekaa pale. Ukitoka tu ile uliyompatia ataiweka chini, atachukua ile ambayo umemkataza. Ni kwa sababu ni nature, ni asili imo ndani ya mwanadamu, ni asili imo ndani ya mwanadamu, inamfanya kufanya kile ambacho kimekatazwa.
Anataka kujua ni nini kiko pale. Labda kuna kitu cha thamani kwa nafsi yangu kwenye hili katazo, labda kuna kitu cha namna fulani. Hata ukimwambia mtu usitamani, kwa mara ya kwanza inaanza kuamsha aina fulani ya mawazo kwamba okay, kwa nini amesema nisitamani? Kumbe hii inawezekana kutamani. Kwa mfano nikitamani kutakuwa kuna kitu cha namna gani? Inaanza kuinua mawazo ya kimauti mauti, inaanza kuinua mawazo ambayo yako tofauti na nia ya Mungu. Anasema kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Kwa hiyo dhambi ipo, inawezekana kuna kitu fulani ambacho Mungu hakioni kwamba ni sawa, kwamba hiki hapa hiki sio kitu sawa, hiki hapa hiki wanadamu wasikifanye, hiki hapa, lakini kikizungumzwa kwamba hiki hapa wanadamu wasikifanye, immediately kinaanza kuamsha nia ya mwanadamu kutaka kukifanya kile kitu, nia ya kutaka kukiishi kile kitu. Anasema dhambi bila sheria imekufa. Ina maana ukiiondoa sheria inayosema hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, kile ni dhambi, ile sheria ile dhambi inakuwa imekufa, haina nguvu ya kumhukumu mwanadamu, haina nguvu ya kuharibu mahusiano yake. Na wewe kama unaishi na watu fulani, tuchukulie kwa wale wanaoishi kwenye nyumba za kupanga ambazo wanaishi watu mbalimbali kwenye compound moja, wakiisha kuambiana kwamba tutakuwa na zamu ya kufagia uwanja au tutakuwa na zamu ya kusafisha choo cha jumuiya, wakiisha kuambiana fulani utakuwa ni siku fulani, fulani utakuwa ni siku fulani, wakiisha kuambiana, kosa lipo mtu asipofagia, kosa lipo mtu akiruka zamu yake. Lakini ikitokea kwamba Jumatatu ni zamu yangu alafu mimi nimeruka sijafanya usafi wowote, itakuwa tu kwamba usafi haujafanyika, ambacho ni kitu kibaya. Usafi haujafanyika, ila Dani hajakosea. Ila mkiisha kukubaliana kwamba siku fulani Dani utafagia, itakuwa usafi haujafanyika na Dani ni mkosa, kwa sababu tuliwekeana sheria. Sio kama mnanielewa? Kwa hiyo anasema dhambi bila sheria imekufa. Mstari wa 9 anasema nami nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi ilihuika. Manake nini? Dhambi ilipata uhai. Kumbe torati inaipatia dhambi uhai. Kumbe Yesu anapokuja kuleta neema, anajaribu kuistarve dhambi, anajaribu kuistarve of oxygen, anajaribu kuinyima oxygen ili isiweze kuwa hai. Anasema ilipokuja ile amri dhambi ikahuika, nami nikafa. Ndicho kinachotokea. Dhambi ikipata uhai, mimi ninakufa. Dhambi ikipata uhai, mimi ninakufa. Watu wengi tunawaua spiritually kwa sababu tunazipatia dhambi zao uhai, kwa sababu tunahuisha torati ambayo inatakiwa iwe imekufa. Tunawaweka chini ya maisha fulani ambayo kwamba ni lazima utembee katika torati. No, ili Mungu akubariki inabidi ufanye hiki, ili Mungu alinde familia yako inabidi ufanye kile, ili uweze kupata promotion inabidi ufanye na hiki. Tunawaweka katika torati. Kwa hiyo ile dhambi ya makatazo, ile dhambi inapata kuhuika ndani yao, halafu inawaua wale watu kiroho. Pamoja na kwamba kidini tunawaona kana kwamba labda ndio wanakuwa watakatifu zaidi, labda ndio wanakuwa wema zaidi, labda ndio wanaweza kuifanya kazi ya Mungu zaidi, kwa sababu tumewawekea makatazo, tumewatengenezea structure, tumewatengenezea namna fulani, bila kujua kwamba katika namna ya kiroho actually wale watu tumewaua. Mstari wa 10 anasemaje Paulo? Anasema nikaona ile amri iletayo uzima. Umeona, ile amri inayotakiwa kuleta uzima, ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya na hivyo ikaniua. Ala, kumbe dhambi inafunguliwa mlango ndani ya moyo wako. Kuna mtu msaliti yuko kule ndani, anaitwa Torati. Yeye ndio anafungua ule mlango, alafu anaacha wazi, dhambi inaweza kuingia. Anasema kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya na hivyo ikaniua. Kwa hiyo dhambi ndio inayofungua ile nini, torati ndio inayofungua mlango ili dhambi iweze kuingia ndani. Kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 55 na 56, Paulo ni kama anaikejeli mauti, anasema kuko wapi ewe mauti kushinda kwako? Uko wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa dhambi ni mauti, na nguvu za dhambi ni torati. Tulishaangalia katika vipindi vilivyopita kwamba anaposema nguvu ya dhambi ni torati, ni neno lile lile ambalo amelitumia kama lililotumika kwenye Matendo ya Mitume. Ametumia neno dunamis. Anasema dunamis ya dhambi ni mauti. Kule anasema kwenye Matendo ya Mitume anasema mtapokea dunamis akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu, that dynamic power of God, ile nguvu izalishayo. Neno dynamo ni kuzalisha energy.
Kama kwenye generator, kile kipande cha mwisho cha generator ambacho kinafua umeme tunakiita kitaalamu dynamo. Dynamo ni kitu kinachozalisha energy inayowezesha kazi fulani kufanyika. Kwa hiyo anasema the dunamis of sin is the law. Generator la dhambi ni torati. Ukiwa una torati moyoni, unatembea na kajenereta kako self contained, utake usitake, hata uwe ni mtu wa namna gani, hata unaona unatembea katika namna fulani, lazima dhambi itazaliwa kwako. As a matter of fact, dhambi haitazaliwa kwa matendo unayoyatenda, itazaliwa by default. Whether unafanya matendo maovu au ufanye matendo maovu, utakuwa ni mtu unayeishi katika hali ya dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatembea na jenereta la dhambi. Anasema uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu dunamis ya dhambi ni torati. Kama vile anavyosema mtapokea dunamis akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wa Mungu kokote kule mnakokwenda. Amen. Turudi nyuma kidogo kwenye kitabu cha Warumi pale sura ile ya 5 mstari wa 12. Warumi sura ya 5 nitaanzia mstari wa 12. Biblia inasema, kwa hiyo sasa naomba unisikilize kwa makini. Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa ona anavyo introduce. Anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa njia ya dhambi mauti ikaingia, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa maana kabla ya sheria dhambi ilikuweko ulimwenguni. Sasa mmeona hicho kitu very peculiar. Kabla ya sheria kuja dhambi ilikuwemo ulimwenguni. Sasa kama sheria haijaja, ninahesabiwaje dhambi? Dhambi gani? Nimefanya nini? Nimekosea nini? Hapana, kuna vitu ambavyo ndani ya moyo wa Mungu alikuwa anavitaka kwamba huyu mtu akiamka tu asubuhi akaenda akampiga kibao jirani yake, sio sawa. Ilikuwa ndani ya moyo wa Mungu, ila alikuwa hajasema kitu. Huyu mtu akiamka tu asubuhi akaenda akamchoma kisu jirani yake, sio sawa, ila Mungu alikuwa hajasema. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika nature ya Mungu alikuwa sio sawa, lakini kwa sababu hajawaambia wanadamu sitaki mfanye hiki na hiki, walikuwa hawawezi kuhesabiwa hatia. Anasema kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini haihesabiwi isipokuwapo sheria. Tunamwangalia Abrahamu baba yetu, tunaangalia alivyokuwa akisafiri. Walipofika mahali fulani, yule mfalme wa mahali pale akamuona Sara mke wa Abrahamu kuwa ni mzuri sana, akamuuliza Sara, vipi hapa? Sara akajua nikisema, Ibrahimu akajua nikisema kwamba huyu ni mke wangu, hawa jamaa wataniua ili waweze kumchukua. Kwa hiyo kujiokoa nafsi yake akasema, huyu ni dada yangu, tuko wawili tu katika familia, kwamba huyu ni dada yangu, sio mke wangu. Si tunasema baba wa imani amedanganya. Baba wa imani amedanganya jamani, ametenda dhambi, amesema uongo. Lakini hamna. Hiki ni kipindi ambacho Ibrahimu alikuwa anaishi, ilikuwa ni miaka 430 kabla sheria haijaja inayosema usimwambie jirani yako uongo, usimshuhudie jirani yako. Miaka 430 kabla ya Musa hakukuwa na sheria inayosema usidanganye. Akadanganya. In fact, hata alichofanya hakikuwa kudanganya. Sijui tukiite ni nini, sijui tuite kulaghai, sijui tuite kuwapiga chenga wale jamaa, lakini haukuwa uongo. Haukuwa uongo. Aliwa mislead, lakini he did not commit a legal offense. Dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini haihesabiwi pasipo sheria. Hakuna alichokuwa amekifanya Abraham pale ambacho Mungu angeweza kumhesabia au angeweza kukihesabu hatia, kwa sababu sheria ilikuwa haijaja, makatazo yalikuwa hayajaja. Pamoja na kwamba alifanya hivyo, he did not sin against God, wala hakuwa amemtenda Mungu dhambi katika namna yoyote ile. Si kama mmeipata concept, eh? Anazungumzia kwamba sheria ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Nitarudia, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, Lakini dhambi haihesabiwi pasipo sheria. Mstari wa 14. Walakini mauti ilitawala. Sasa naomba usikilize. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Ona hicho kipindi. Mauti imetawala kutoka Adamu mpaka Musa. Ni kipindi ambacho torati ilikuwa haipo. Mauti ilitawala. Anasema nayo iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Sasa kuna Adamu aliyekosea. Mauti inatawala, inatawala hata sisi ambao hatujafanya kosa la Adamu. Sisi kina Abrahamu, sisi kina Elia, tunaishi kipindi torati haijaja, lakini mauti inatutawala na sisi. Kuna nini kimetokea hapa? Anasema nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wa yeye atakayekuja. Oh, kumbe huyu Adamu ni mfano. Lugha ambayo imetumika pale mfano ni neno template, ni neno format, neno example, kwamba Adamu alikuwa ni format, alikuwa ni mfano, alikuwa ni template ya yule anayekuja ambaye ni Kristo. Ni kwa namna gani Adamu alikuwa ni template ya yule anayekuja? Ni kwa namna gani? Ni kwa namna hiyo ambayo ametoka kuizungumzia hapo, kwamba mauti ilitawala Adamu mpaka Musa, na iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Hicho ndio kinachomfananisha Adamu na Kristo, kwamba dhambi yake yeye iliwaaffect mpaka wale ambao hawakufanya kosa linalofanana na yeye. Naomba tukae kidogo kwanza hapo. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, ambaye ni mfano wa yeye atakayekuja. Ala, ni mfano kwa namna gani? Kwamba mimi Adamu nimefanya dhambi, nimefanya kosa fulani, limewaaffect wote ambao hawakufanya kosa ambalo limefanana na mimi. Hiyo inanifanya mimi Adamu kuwa mfano wa Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna utii fulani ambao Yesu ataufanya, utawaaffect hata wote ambao hawajatii kama yeye alivyotii. That's the example. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu, bless God, na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja. Afu umeona, yani ni kama mchochezi Paulo, alikuwa nafasi anakuwa mchochezi wa kisiasa. Anapomzungumzia Yesu lazima aweke pale kwamba ni mwanadamu, yani tunazungumzia kuhusu mwanadamu alivyokuwa hapa, alikuwa ni mwanadamu huyu bwana. Anasema lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Anachozungumzia mstari wa 15 ni nini? Kwamba kama lile kosa la Adamu, kwa kutumia Kiswahili cha mtaani, kama lile kosa la Adamu lilikuwa lina nguvu ya kulostisha watu wote, ni zaidi sana kipawa cha neema kilichokuwa katika mwanadamu yule Yesu Kristo cha kuweza kuwaokoa wengi zaidi kuliko kosa la Adamu. Anazungumza mstari wa 16, wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa ya wengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa, mstari wa 17, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala kwa uzima katika yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Hasa hapa ndipo ambapo Wakristo huwa tunaparuka hapa. This is where the problem is. Kutokana na namna tumefundishwa tokea tunakuwa kiwokovu, kutokana na namna tumefundishwa toka enzi za Sunday school, kuna kitu kitagoma hapa. Hebu tuende taratibu na mimi. Mstari wa 18. Basi tena kama kwa kosa la mtu mmoja wote wamehukumiwa adhabu, kadhalika. Neno kadhalika maana yake in the same way, kwa namna hiyo hiyo, kwa tendo moja la haki wote wamehesabiwa haki yenye uzima. Je, hivi nitakuuliza swali. Ni wanadamu wangapi wanazaliwa katika hali ya dhambi kwa sababu ya Adamu? Jibu ni wote.
Nitauliza tena swali, ni wanadamu wangapi wataokolewa kwa ajili ya Adamu wa mwisho, Kristo? Jibu ni lile lile, wote. Sasa ninajua antena zako za kiroho zimekaa zina detect error, error, error. Alarm zinapiga kwenye moyo kwamba hapana, wrong doctrine, hayo mafundisho sio sahihi. Sijasema kwamba wale ambao hawampokei Yesu hawatapata adhabu, na sijasema kwamba hiyo adhabu haitakuwa na kilio na kusaga meno, itakuwepo. Ila huko mbele Mungu akitujalia tutakuja kupata fursa ya kuongea kwa undani na kuweza kuona ni kwa nini ninayazungumza haya, kwamba wanaokolewa watu kwa neema sasa hivi, lakini watakuja kuokolewa watu kipindi ambacho watu wanakiita kipindi cha mateso, lakini bado wataendelea kuokolewa watu kipindi ambapo Biblia inasema malaika watashuka na kuhubiri katika mitaa ya dunia, na bado wataendelea. Huu uponyaji utaendelea mpaka Mungu amepata kila mtu. Anasema kwa dhambi ya mtu, kwa kosa moja wote wamehukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki wote walihesabiwa haki wenye uzima. Ndio maana Yesu anaitwa the savior of the world, sio the potential savior of the world. Anaitwa ni mkombozi wa ulimwengu, sio ana potential ya kuwa mkombozi wa ulimwengu, anaokoa ulimwengu. Paulo anamwambia Timotheo kwamba tunateswa kwa sababu tunamwamini Mungu ambaye ni mwokozi wa ulimwengu mzima. Anazungumza kwamba tunateswa kwa sababu tunamwamini Mungu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu mzima, Mungu anayeokoa ulimwengu mzima. Mstari wa 19 anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya... It's an equation, ni mlinganyo, ni vitu ambavyo vinalingana. Kwa kuasi kwake mtu mmoja wengi waliingizwa kwenye hali ya dhambi, kwa kutii kwake mtu mmoja wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Sijajua wenzangu kama Biblia zenu zinafundisha kitu tofauti na hicho. Biblia yangu inazungumza exactly that, kwamba kutokana na kuasi kwa mtu mmoja Adamu, watu wote wakahesabiwa dhambi, pamoja na kwamba hawakufanya dhambi inayofanana na Adamu. Na kwa kutii kwake mtu mmoja watu wote wamehesabiwa haki, pamoja na kwamba hawakufanya matendo ya haki kama aliyoyafanya Yesu Kristo. Ndugu zangu, nilichotoka kukizungumza hapo ndio ambacho Mungu anakiita habari njema. Hizi ni habari njema kwamba pamoja na kwamba sikuitii Torati kama Yesu, pamoja na kwamba sikufanya mambo ya kutii kama Yesu Kristo, ninaweza nikahesabiwa tu haki kama nilivyokuwa nimehesabiwa uasi chini ya Adamu, ninaweza nikahesabiwa haki chini ya Adamu wa mwisho. Ngoja nikuulize wewe, kabla ya kuokoka ulikuwa ni mwenye dhambi. Je, ulikata shauri kuwa mwenye dhambi? Ulifika siku ukakata shauri kwamba ninakata shauri kuwa mwenye dhambi, ninakata shauri kuwa muasi? Hapana, ulijikuta tu uko vile kwa sababu ya dhambi ya nani? Ya Adamu. Vile vile katika Kristo, piga ua garagaza, utaokoka. Ulimwengu utaokoka. Wako wale wa kwanza. Ukiangalia sisi tulio wa kwanza kwanza kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, sorry, mstari wa 18 anasema ametuokoa sisi kwa mapenzi yake kwa neno la uzima, ili tuweze kuwa malimbuko ya viumbe wake wote. Sisi tuliookoka katika kipindi cha neema, ametuokoa kwa kupenda tu yeye mwenyewe kwa neno lake, ili tuweze kuwa malimbuko katika viumbe vyake vyote. Ina maana mimi na wewe ambao tumeokoka kwa neema, mimi na wewe ambao tuko kwenye kanisa hivi leo, ni malimbuko tu, ni first fruits. Biblia ya Kiingereza imesema katika viumbe vyake vyote ni first fruits. Sisi tuliokoka kwa neema, tuliopokea neema ya Kristo, ni kikapu, vile vikapu vya kwanza. Lakini ngoja niwaambie siri. Kwa Wayahudi ukizungumzia first fruit, wanajua ni kile kichache cha mwanzo, sio kile kingi kinachokuja baadaye. Always first fruits, always malimbuko, always, siku zote yale malimbuko yanakuwaga machache kuliko mavuno yote. Kwa hiyo mimi na wewe na wale wote tokea miaka 2000 iliyopita ambao waliokoka kwa njia ya kumwamini Kristo, ambao waliokoka kwa neema, sisi hapo ni malimbuko tu. Ina maana Mungu ana mavuno ya wanadamu mengi atakayokuja kuyavuna, atakayokuja kupata. Mungu alideclare kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu wakatawale, tumtengeneze mtu kwa mfano wetu, hata kuja baadaye kukosa watoto wake wote kwa sababu wamepotea, kwa sababu wako huko shetani na shetani huko jehanamu milele na milele na milele na milele. Amina. Hapana.
Kwa kuasi mtu mmoja wengi waliingizwa katika hali ya dhambi. Kwa kutii kwake mmoja wengi wataingizwa katika hali ya wenye haki. Anasema mstari wa 20, lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Mungu akaangalia akasema, hawa watu sawa, torati imekuja, nimewaletea hapo, imeshindwa kuwafanya kuwa wakamilifu, inazidi tu kuwahesabia hatia, inabidi kije kitu kingine ambacho ni, umeona kule torati ilikuwa inasababisha dhambi kuwa kubwa. Torati inasababisha dhambi. Sasa ni kitu gani kitasababisha nini? Neema. Anasema lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kumbe kinacho amplify dhambi, kinacho amplify neema ilikuwa ni nini? Ni dhambi. As sin increased, grace increased all the more. Kwamba Mungu ametengeneza system ambayo haiwezekani level ya dhambi ikazidi level ya neema. Nitarudia. Mungu ametengeneza mfumo kwamba haiwezekani level ya dhambi ikaizidi level ya neema, lakini sheria iliingia ili lile kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Ona huo mlinganyo. Kwa Mungu akasema okay, dhambi ipo ulimwenguni. Kumbuka kule mwanzo anasema dhambi ipo ulimwenguni, ila dhambi haihesabiwi pasipo torati. Aha, hawa watu tunataka nije ni rehemu ulimwengu mzima kutokana na dhambi ya Adamu. Nitafanyeje? Oh, ili neema increase, dhambi yao inabidi ikue. Dhambi yao inabidi ifikie maturity. Dhambi yao inabidi ionekane kuwa ni kubwa sana. Dhambi yao nini kitakachofanya ionekane ni kuwa kubwa sana? Oh, ngoja nipeleke kitu ambacho ni sin amplifier. Inaitwa the Torah. Nipeleke kitu ambacho kina amplify dhambi, kinaikuza ile dhambi, kinaitwa Torati. Torati ikaletwa. Anasema Torati iliingia ili kosa liwe kubwa. Ili hiyo ndio ilikuwa the purpose of the law coming. Hili ndio lilikuwa kusudio la sheria kuja, ili kosa liwe kubwa sana. Na kosa lilivyokuwa kubwa sana likafanya dhambi ikazidi, ikaonekana na yenyewe kuwa ni kubwa sana. Dhambi ilivyoonekana kuwa ni kubwa sana, grace na yenyewe ikaongezeka ikawa kubwa zaidi. Nitarudia huo mstari nisome mpaka 21. Lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Hebu tuangalie kwenye kitabu hicho hicho cha Warumi. Turudi pale nyuma kidogo kwenye sura ile ya 3. Warumi sura ile ya 3 mstari wa 19. Ngoja nianzie pale, nitashuka taratibu. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa walio chini ya torati. Oh, hiyo ni hint ya kwanza ambayo mimi nilikuwa sijaijua zamani, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii knowledge. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati. Je, kwa ambao hawako chini ya torati, yale inayoyanena torati ni nini? Paulo anazungumza kwamba the law is for sinners. Kuna sehemu anasema the law is for sinners, torati ni kwa ajili ya watenda dhambi. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa wao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Ala, kumbe Mungu alileta torati ili ulimwengu uwe chini ya hukumu. Ili ulimwengu uwe chini ya hukumu ya Mungu. Sio ulimwengu uokolewe, hapana. Angalia tofauti sasa kwenye Agano Jipya. Sasa Mungu alimtoa mwanawe ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye, si ndio? Mungu alimtoa mwanawe ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye, lakini Mungu alimtoa Musa ili ulimwengu uhukumiwe kupitia yeye. Hivyo tu, it is that simple. Musa alikuja ili ulimwengu uhukumiwe kupitia yeye. Yesu amekuja ili ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Ndio maana Yesu akawapa hii siri hata Wayahudi, akasema, mnadhani ni mimi nitakaye wahukumu siku ya mwisho? Hapana, nitakaye wahukumu sio mimi. Atakaye wahukumu nyie ni Musa. Atakaye wahukumu nyie ni Musa. You see, Kwa hiyo Yesu akamwambia nyinyi, mimi sio nitakaye wahukumu. Halafu kuna sehemu anawaambia Wayahudi, anasema mwana wa Adamu hakuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Mwana wa Adamu hakuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa kupitia yeye. Lakini Musa alikuja specifically ili ulimwengu uweze kuhukumiwa. Anasema ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake Mungu kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa sheria. Sikiliza, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Sasa kama wewe labda hauna mwili, then the law is for you. Lakini kama una mwili, huhesabiwi haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Sijajua kwenye makanisa inakuwaje tunapishana na maandiko makubwa kama haya ambayo yako wazi kama hivi, yaliyopo kwenye vitabu tunavisoma kila siku kama Warumi. Tunapishana nayo vipi? Kwa sababu anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Yaani hakuna nitakachoweza kukifanya kwa kutumia kipengele cha Torati, kwa kutumia kipengele cha sheria ambacho kitafanya Mungu nimpendeze kwamba aha, Dani sasa kwa sababu amefanya hivi, kwa sababu labda ameleta malimbuko, kwa sababu labda ametoa fungu la 10, sasa nimpandishe cheo kazini. Sio Mungu anayepandisha cheo kazini, ni utii wako, ni bidii yako, ni vile vitu vingine vyote. Mungu angekuwa ni completely unfair akupandishe cheo kazini pamoja na kwamba wewe ni mvivu, ni mzembe, mwizi. Unanielewa anachosema? Anasema lakini hakuna atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Mungu hatizami matendo ya sheria ili aweze kukupa haki kwa hayo, kwa sababu utafeli. Utafeli kuitimiza Torati. Mstari wa 21. Sikiliza sasa. Anasema okay, namalizia pale wa 20, anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Anaingia mstari wa 21, anasema lakini sasa basi, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. You see? The righteousness of God has been revealed apart from the law. Haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Ina maana anazungumzia kwamba sasa hivi kipindi kile, lakini sasa it means now. Anatofauti hiyo sasa ina contrast na ile zamani. Hiyo sasa inatofautisha na kipindi cha zamani. Anasema lakini sasa, unavyoona lakini maana yake but, maana yake anachokwenda kukiongea kutokea kwenye neno lakini kinakwenda kucontradict statement iliyopita, au kinakwenda kui redirect statement iliyopita, kuipa maelekezo mapya ile statement iliyopita. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Inashuhudiwaje na Torati na manabii? Torati na manabii vilizungumzia kwamba unakuja wakati wa watu kuhesabiwa haki pasipo Torati. Hata mimi namtaga nabii Daudi akasema amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu hamhesabii dhambi zake, ambayo ni maneno hayo hayo Paulo amekuja kuyazungumza katika kitabu cha Warumi. Amebarikiwa mtu yule. Ina maana manabii waliona kwamba kinakuja kipindi ambacho Mungu hatamhesabia mtu dhambi zake, kwa sababu kile kinachotumika kuhesabia mtu dhambi ambacho nasema kilikuja duniani ili dhambi ipate kuwa kubwa mno kitakuwa kimeondolewa. Kwa hiyo kile kilicholetwa kuamplify dhambi au kilicholetwa kuikuza dhambi kikawa kimekwisha kuondolewa, na kwa sababu kimekwisha kuondolewa, yule mtu anakuwa yuko free kutoka kwenye masuala ya dhambi. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii, kwamba hata Torati na manabii vilijua itakuja hiyo haki. Anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa wote waaminio. Ndio maana ukienda kule mbele zaidi kwenye kitabu hicho hicho sura ya 10 pale mstari wa 4 anasema sasa Kristo ni mwisho wa sheria ili kuwe na haki kwa wote waaminio. Ina maana kama Kristo sio mwisho wa sheria, wote waaminio hawawezi kuhesabiwa haki, kwa sababu bado watatakiwa kuhesabiwa haki kwa matendo ya Torati. Amen. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi, mstari wa 23, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nikuulize swali, ni wangapi wamefanya dhambi? Wote. Na ni wangapi wamepungukiwa na utukufu wa Mungu? Wote. Ni wangapi wamefanya dhambi? Wote. Ni wangapi wamepungukiwa na utukufu wa Mungu? Wote. Alafu anamalizia, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Oh, wangapi wanaohesabiwa haki bure? Wote. Kwa neema yake. Wote wamefanya dhambi, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wote wanahesabiwa haki bure kwa njia ya neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hata wale watakao kuja kuokoka kama wengine wanavyozungumza kwenye dhiki kuu na kwenye vitu vya namna hiyo, wote wanaokolewa kwa njia ya Yesu Kristo, katika namna yao, lakini ni kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa njia ya neema yake. Mstari wa 24, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Zilizotangulia kufanywa nitaisoma, nitawaonyesha baadaye kwenye Waebrania 9:15 ili uone anazungumzia ni dhambi zipi. Mstari 26 hapo anasema apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kumefungiwa nje kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? No, la, bali kwa sheria ya imani. Anasema hakuna mtu wa kujisifu. Nani anayeweza kujisifu kama Paulo alivyojisifu kwamba mimi nilikuwa Mwisraeli wa kabila la Benjamin, anasema anajiita Mwebrania wa Waebrania wa kabila la Benjamin, nimetahiriwa siku ya 8, bla bla bla. Anaweza kujisifu. Anasema lakini hayo yote yaliyokuwa faida kwangu kwa namna ya mwili nayachukulia kuwa kama mavi, si ndio? Anasema lakini nani sasa? Anasema kwa wapi basi kujisifu? Nani anayeweza kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Anauliza. Kwa sababu kama mwanadamu anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, maana yake Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu. Kama anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Anasema sio Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa kwa imani na hao wasiotahiriwa atawahesabia kwa njia ya imani hiyo hiyo. Hasa nilikuwa nimewambia kwenye ule mstari wa 25, anasema kwamba kwa ustahimilivu wake akazisamehe dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwenye Waebrania 9:15 pale anasema kwa sababu hii Kristo ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika, mauti ya Kristo, kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya uzima wa milele. Kwa hiyo pale alivyokuwa akisoma mstari wa 25, anashughulika na dhambi zote zilizokwisha kutangulia. Anazungumza kuhusu dhambi ambazo zilifanywa chini ya agano la kale. Nitarudia huo Waebrania 9:15. Anasema kwa sababu hii Kristo ni mjumbe wa agano jipya. Yeye he is the mediator of the new covenant. Mjumbe maanake yule anayesimama katikati kulileta, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Kwa nini asiseme tu kwa kukomboa makosa ya mwanadamu yote? Kwa nini aseme kwamba Kristo alikuja kuwakomboa watu kutoka kwenye makosa walioyafanya katika agano la kwanza? Kwa nini? Ni kwa sababu lilikuwa ndio agano lililoletwa ili dhambi iwe kubwa mno. Tumetoka kusoma. Ili dhambi iweze kujulikana kama dhambi, ili dhambi iweze kuwa kubwa mno, that sin might become utterly sinful, the law had to come. Torati ilibidi ije. Ndio maana Yesu alivyokuja, alikuja kuwaokoa watu. Yeye akawa ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waweze kupata ahadi ya urithi wa milele. Kwa hiyo Yesu alikuja akiwa ni mjumbe wa agano jipya ili kuweza kuwakomboa watu na effect za agano la kale. Hiyo ni Waebrania 9 ule mstari wa 15. Sasa tuhame kitabu kidogo. No, kabla ya kuhama kitabu, twende sura ya 11 kwenye Warumi hapo hapo, sura ya 11. Tuangalie ule mstari wa 32. Anasema, maana Mungu amewafunga wote kwa pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Jana nilikuwa ninafundisha sehemu fulani Tehillah. Nilikuwa ninafundisha pale, nikawa ninazungumzia kuhusu Mungu. Nikasema Mungu ndio aliyefanya yote, ndio aliyeleta yote ulimwenguni.
mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ndiyo aliyeumba mema, ndiyo aliyewaumba kina Ibilisi, ndiyo aliyefanya hayo yote. Hasa hapa kwa ushuhuda wa Mtume Paulo tunaambiwa kwa maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Sasa swali ninaloweza nikauliza mimi ni kwamba je, wanadamu wapo katika hali ya kuasi? Jibu ni ndiyo, wanadamu wapo katika hali ya kuasi. Ni nani ambaye amewafunga wanadamu kuwa katika hali ya kuasi? Warumi 11:32 inatupatia jibu kwamba maana Mungu ndiye aliyewafunga wote pamoja katika kuasi. Na ni kwa nini Mungu amewafunga wote katika kuasi? Amesema ili apate kuwarehemu wote. Wow. Absolutely amazing. Ameleta torati. Amekuja, ameleta torati ili dhambi iweze kuwa kubwa mno, ili dhambi iweze kuongezeka. Na dhambi ilivyoongezeka duniani, neema ya Mungu ikawa ni kubwa mno. Kumbe tokea mwanzo mpango wake ulikuwa ni kuwafunga wanadamu wote katika kuasi ili baadaye aweze kuja kuwarehemu wote. Amen. Nimalizie na andiko hili katika Wagalatia sura ile ya 3, nitaanza kusoma ule mstari wa 18. Wagalatia sura ile ya 3 nitasoma kuanzia mstari wa 18. Anazungumzia kuhusu masuala ya kurithi kutoka kwa Mungu. Anasema, kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Ni mara ngapi tumesikia kwamba jamani, Mungu ameahidi kuwabariki tukifanya ahadi zake kwenye Torati, tukifanya yale ambayo Mungu ametaka tufanye katika Torati, Mungu atakubariki. Labda ukitoa kiasi fulani cha pesa, Mungu atakuletea baraka za Ibrahimu. Anazungumza kitu cha namna hiyo. Watu wanakuwa wanazungumza kitu cha namna hiyo. Lakini anasema urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi. Kama tutapokea urithi kutoka kwa Mungu kutokana na sheria, basi huo urithi tumeupata sio kwa njia ya ahadi. Mungu amekiuka ahadi zake, anasema lakini Mungu alimkirimia Abrahamu kwa njia ya ahadi. Alimpatia kwa ahadi tu, sio kwa torati. Mstari wa 19 anauliza, sasa torati ni nini basi? Anasema iliingizwa kwa sababu ya makosa. Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe ambaye ni Musa. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe ambaye ni Musa. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezayo kuhuisha au kuleta uzima, yakini haki ingelipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi. Wow. Ni nini kilichofunga wote chini ya nguvu ya dhambi? Ni shetani? Je, ni mapepo yamefunga wote chini ya nguvu ya dhambi? Kwamba dhambi ina nguvu sana, imewakamata watu lakini je, ni nini? Sasa bwana shetani amewakamata sana watu katika dhambi. Ndivyo Biblia inavyofundisha? No. Inasema lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi. Torati ndio imewafunga wote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Yaani andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe. Kumbe torati imewafunga watu wote chini ya nguvu ya dhambi, ili kwa makusudi kabisa wale watakao kuja kumwamini Kristo waweze kuipata ahadi kwa njia ya imani. Kwa hiyo sheria ambayo imekuja na torati iliyokuja ilikuja ili kuwafunga watu wote. Ilikuja ili kuwafunga chini ya dhambi, ili makusudi kabisa atakapokuja Kristo watu waweze kuipokea ahadi kwa njia yake, kwa njia ya imani. Kwa makusudi kabisa Mungu ameufunga ulimwengu chini ya dhambi. Tukirudi kule kwenye ile Warumi 11:32 anayosema, maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Amewafunga kwa kutumia njia gani? Amewafunga kwa kutumia torati, amewafunga kwa kutumia sheria, ili watu waweze kuhesabiwa tu haki kwa njia ya Kristo. Ndio maana Warumi 10:4 anasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kuwe na haki kwa wote waaminio. Waweze kuwa na haki kwa wote waaminio. Kwa nia ya Mungu ilikuwa ni nini? Kuileta sheria Iwaweke wanadamu katika hali ya kuasi, iwafunge wanadamu katika hali ya utumwa, ili anapokuja kumleta mkombozi, watu wakimwamini huyu mkombozi waweze kutoka kwenye kile kifungo ambacho Mungu mwenyewe alikileta. Mstari wa 23 anazungumza, namalizia sasa, anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Nani ametuweka chini ya sheria? Ni Mungu mwenyewe. Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Kumbe Torati ilikuwa ni prison. Kumbe Torati ilikuwa ni jela. Anasema kabla ya kuja ile imani tuliwekwa chini ya sheria. Tuliwekwa na nani? Tuliwekwa na Mungu. Anasema tulikuwa tumefungwa mpaka ije ile imani. Sijajua ni kwa nini watu bado wanataka kuishi katika Torati. Sijajua ni kwa nini watu wanataka bado kuishi katika masadaka ya kipindi kile, hawataki kuishi katika uhuru unaoletwa na Yesu Kristo. Sijajua ni kwa nini watu wametaka kung'ang'ania ile Torati. Sijajua ni kwa nini. Kwa sababu Biblia iko wazi kwamba kilikuwa ni kifungo. Mungu anasema Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Amewafunga kwa kutumia kitu gani? Amewafunga kwa kutumia Torati. Anasema tulikuwa tumefungwa, mstari 23, mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi ili kutuleta kwa Kristo tu. Basi hatutakiwi kuendelea kuishi nayo tunapokuwa chini ya Kristo. Anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Imetuchukua, ikatushika mkono, ikasema twendeni, ikatupeleka mpaka kwa mmoja anaitwa Kristo, ikasema sasa huyu ndio anayeweza kuhesabia haki kwa njia ya imani. Mimi nilikuwa ninawahesabia haki kwa njia ya matendo. Kwa hiyo sheria ikanileta kwa Kristo. Nini kikatokea ilivyoleta kwa Kristo? Anasema lakini sasa iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Hatupo tena chini ya kiongozi, hatupo tena chini ya Torati, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi. Ona sasa. Oh, kumbe Torati imeondolewa kweli kweli. Kwa maana hapana Myahudi, hapana mtu mtumwa wala mtu huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sisi ambao tumempokea Kristo tumekuwa uzao wa Ibrahimu. Hatui wazao wa Ibrahimu baada ya kutoa sadaka fulani. Hatui wazao wa Ibrahimu baada ya kuishi katika sheria. Sisi ni wazao wa Ibrahimu. Ibrahimu mwenyewe aliishi miaka mingi kabla ya Torati kuja, miaka mamia ya miaka kabla ya Torati kuja. Tunakuwa wazao wake yeye aliyeishi mamia ya miaka kabla ya Torati kuja. Tunakuwa wazao wake yeye, baba wa imani, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, na tunakuwa warithi wa zile ahadi alizopewa na Mungu. Hatuhitaji kutoa chochote ili tuweze kupata ahadi. Watu wanasema nikitoa sadaka fulani ili uweze kupokea baraka za Ibrahimu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hao ni matapeli, hao ni walanguzi wa kiroho ambao wanalangua injili ili waweze kupiga kile cha juu, wanatengeneza profit margin kwenye neno la Mungu, wanatengeneza profit margin, wanatengeneza ile profit margin ile, wanapiga kile cha juu, ile lumbesa ya juu pale juu ya neno la Mungu. Lakini Mungu mwenyewe amesema sisi ni warithi bure kwa njia ya imani, na kwa njia ya imani hiyo tunafananishwa na baba yetu Ibrahimu ambaye ndio alikuwa baba wa imani. Amen. Nimekuletea neno hilo ili uweze kujua kwamba kwa njia ya Torati huwezi kuhesabiwa haki. Biblia inazungumza mara kwa mara kwamba Mungu alileta Torati ili tuweze kuwa chini ya kifungo, na alituweka chini ya kifungo ili yeye mwenyewe apate kutukomboa wote. Ndio maana Yesu alipokuja akasema, sio nyie mlionichagua mimi, ni mimi nimewachagua ili muweze kuzaa matunda mema, muweze kuzitenda kazi njema mlizowekewa tokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Umeona, nimewachagua nyie. Kwa hiyo yeye ndio anayekuja anatuhesabia haki. Yeye ndio anayekuja anatoa katika nguvu ya giza, anatoa katika nguvu ya Torati. Torati ni giza. Biblia inafundisha hivyo kwamba Torati ni giza. Popote pale, anasema Paulo kwa Wakorinto, popote pale isomwapo Agano la Kale, upofu huwakalia hawa watu, utaji huwakalia hawa watu. Amen. Jina langu ninaitwa Daniel Musokwa, mtumishi wa Mungu. Ninatumika katika dhehebu la New Testament Ministries. Kanisa letu liko pale Boko, Boko msikitini, Kabla kabisa ya kituo pale kuna jengo liko upande wa kushoto kama unatokea upande wa Tegeta. Lina frame kwa chini, kwa juu lina ukumbi. Ndio tunakutana pale siku za Jumapili saa 3 asubuhi na siku za Jumatano saa 11:30 jioni. Namba zangu za simu ni 0767 805 001, 0767 805 001. Kwa leo tunaishia hapa na tutaendelea tena katika siku kama ya leo, katika lisaa kama hili, tutaendelea kudadavua na kuweza kuona hii neema iliyokuja iko vipi, mipaka ya neema ni ipi, ninatakiwa kuishi vipi katika neema ambayo Kristo ameileta. Ila leo ni kuache na tangazo hili kwamba uko huru mbali na jela ambayo Mungu aliileta. Jela hiyo ni ile Torati, anasema alitufungia humo ili tuweze kupata ukombozi kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, pale Kristo atakapokuja, pale imani itakapokuja. Mimi na wewe tunaomwamini Kristo hatuko tena chini ya kifungo hicho, hatujafungwa tena, tuko huru katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Enenda katika upya wa uzima ukijua kwamba Mungu amekupatia wewe kitu bure kabisa ambacho kinaitwa imani, ambacho huhitaji kukifanyia kazi, tofauti na wale wa kwanza ambao ilibidi wafanyie kazi ili waweze kuhesabiwa haki. Amina. Mungu akubariki sana. Kama nilivyosema, ninaitwa Mtumishi Daniel Musokwa. Ukawe na siku njema. Amen.
Kristo ni mwisho wa sheria ili kuwa na haki kwa wote waaminio. Hakuna sadaka unayoweza kuitoa ikamfanya Mungu akukubali zaidi anavyokukubali sasa hivi. Hakuna kitu unaweza kukifanya kikamfanya Mungu akupende zaidi anavyokupenda sasa hivi. Upendo wake haujabadilika. Upendo ambao Mungu anakupenda sasa hivi ni sawa na ule anakupenda wakati unaishi kwenye dhambi.